Kwa jina naitwa Musa Dragon Musa, au jina lingine maarufu Musa Saidi Munisi, natokea kwenye kampuni ya Kiwango Security. Kwa hiyo mimi ni bwana bondia ambao anacheza mechi ya kimataifa ambao anacheza na mtu kutoka Kenya, Muay Thai. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuacha kwenye boxing, sasa hivi nimeingia kwenye Muay Thai ambayo nilicheza muda nikastop, sasa hivi nimeingia kwenye Muay Thai nimerudi tena. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, yani kwa kila yani niko fresh yani. Kwa hiyo Mkenya ajiandae na kuja na mshisha vizuri katika raundi ya pili, sidhani kama atatoboa. Na baada ya fight yangu hii hapa mwezi wa 10 nitakuwa na fight nyingine kubwa ambayo itachezeka Uganda, naenda kugombania uchampion wa ABC mkanda. Kwa hiyo nitakuwa Uganda mwezi wa 10.
Sawa, kipi kilikushawishi kutoka katika boxing kuja katika Muay Thai? Hiyo inatokana na maslahi ama kutokana na kasi ya Muay Thai ambayo imekuja nayo sasa hivi?
Hapana, cha kwanza mimi nilikuwa nacheza, nilianza Muay Thai. Kwa hiyo nilivyo mapambano hapa Tanzania akawa amestop, na nikawa bondia namba 2 kitanzania kwenye ile Vitasa Plus. Kwa hiyo ikawa imestop, ikabidi nirudi kwenye boxing. Kwa hiyo nilikuja kwenye boxing mradi nisikae bure, na kwenye boxing nimefanya vizuri nikiwa chini ya kampuni yangu Kiwango Security, nimepiga KO 4. Kwa hiyo baada ya tena boxing kwa sababu ni bondia namba 2 nimepata mechi ya Muay Thai, siwezi nikaikataa. Kwa hiyo nimeipokea vizuri na nitaenda kucheza vizuri kama kawaida.
Mtazamaji angependa kujua watu wamekuzunguka na una jezi za kama za polisi polisi ambao ni Kiwango Security Guard. Kuna uhusiano wote baina yenu?
Mimi ni mfanyakazi wa Kiwango Security. Kwa hiyo hawa wananisupport kama mfanyakazi mwenzao, na nikiwa na meneja yangu hapa hivi. Nimeamua kumpa meneja kwa sababu nafanya kazi kwenye kampuni hii hapa. Kwa hiyo ndo ananisimamia mechi zangu zote tangia 2021, yeye ndo ananisimamia na Kiwango ndo ananisimamia nikiwa kama mfanyakazi wao.
Kwa kifupi, huku mfanyakazi na huku pia unapigana.
Mimi ni mfanyakazi na huku napigana na kutoka hapa hivi tumeweka Kiwango wako hapa kwa ajili ya ulinzi, kwa hiyo na mimi nimewekwa hapa nasimamia kama kawaida.
Sasa unawezaje kufanya yote kwa wakati mmoja? Huoni labda moja litakuwa kipaumbele kuliko lingine?
Hapana, kampuni yangu kwa sababu ishajua mimi ni bondia, kwa hiyo inanipa nafasi ya mazoezi na inanipa muda wa kufanya kazi.
Endapo kama utafanya vizuri kwenye boxing, pengine na malengo yako ni yapi sasa mara baada ya hapo? Pengine unaweza ukaacha hata kazi kuendelea na shughuli zingine.
Hapana, upande wa kazi siwezi nikaacha kazi kwa sababu hii kazi yenyewe wao ndo wananidhamini, ndo wananisogeza mbele kutokana na kipaji changu, kila kitu hapo juu yao, kwa hiyo siwezi nikaacha kazi. Kwa hiyo labda wenyewe wataniwekea tu majukumu mengine, wanibadilishie majukumu nikiwa kama kampuni yangu naendelea nayo.
Basi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.